Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka muweze kumsikiliza kijana wenu Said jinsi ambavyo amejibu swali langu na jinsi ambavyo nilijiuliza swali langu, uniambie kama kweli yako amejibu jinsi inavyopaswa. Hebu sikiliza.
Hebu tusikilize swali la ndugu yetu hapa Mkristo, anauliza swali katika ile 12:19 Qur'an, ufafanuzi wake anasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja na dini ya Kiislamu aliyekuja nayo Nabii Muhammad. Tumsikilize kwanza hoja yake.
Waislamu takbir, Waislamu takbir. Siku ya leo nataka niwafundishe kitu nacho kuliko mjibu naonja mkuje mtukane tena kama venye mmetukana. Nataka niwaambie kwamba dini ya Islam sio dini ya kweli na sio dini ya Mungu, bali ni dini ambayo imeletwa na Mtume Muhammad. Sitasema kwa maneno yangu, bali nitathibitisha kwa kitabu cha Qur'an. Qur'an 12 mstari wa 19 inasema katika maelezo yake inasema, unaona kuuzana kulikuwako zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad, alafu wakausingizia Uislamu kuwa ndio uliokuwa na kuzaa watu. Hii dini ya Uislamu tumeona kwamba imekuja na Nabii Muhammad ambaye mnasema ni nabii, hatujui alitabiri nini. Kwa hivyo ni dini inadhihirika waziwazi kwamba ni dini ya Muhammad. Kwa hivyo nataka niwadhihirishie kwamba dini ya Uislamu sio dini ya Mungu, na najua hiyo aya ambayo mmeikariri sana, Qur'ani 3 mstari wake ni wa 19 ambayo inasema dini ya Uislamu ni dini isiyokuwa na mashaka kama ni dini ya Allah, lakini ninawadhihirishia kwamba ni dini ya Muhammad, na kama uko na hoja ambayo inadhihirisha si ya Muhammad, njoo udhibitishe.
Kwanza, Muhammad sio ndo mwanzilishi wa Uislamu.
Kabla hata hatujaenda mbali, nataka nimuanze kumulimia hapo hapo. Amesema Muhammad siye mwanzilishi wa dini ya Uislamu. Nataka uniambie katika pango la Hira aliyemtokea Mtume Muhammad ni nani? Maana katika kitabu cha Upanga Mkali kinasema alitokewa na muhitaji wa majini. Kutokewa na muhitaji wa majini, ndipo akarudi nyumbani akaambia bibie Hadija, mimi naogopa kuchezewa na mashetani. Naye Hadija akamwambia sio mashetani bali ni malaika Jibril. Sasa anapomwambia ni malaika Jibril, ndipo wanaenda sasa kwa mtu anaitwa Waraka bin Nafai. Waraka bin Nafai alikuwa bado anjafa, bado hajaaga dunia. Ndipo akamwambia sasa, mumeo kashapata huo utume, sasa utaniambiaje hiyo dini injaanza na Mtume Muhammad? Qur'ani ukisoma 6:14 Muhammad anasema hakika nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu. Yani hakuna mwingine amesilimu, ndiye ameasilimu akiwa wa kwanza.
Inasema a'udhu billahi minashaitani rajim. Ukafika msafara, wakamtuma mchota maji wao, naye akatumbukiza ndoo yake. Alisimama kheri inshallah. Huyu hapa mvulana anashangaa. Wakamficha ili kumfanya ni bidhaa, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa yatendayo. 20 nasema, na wakamuuza kwa thamani duni kwa ajili ya pesa, wala hawakuwa na haja naye. Sasa hapo kaanzisha Uislamu. Hiyo ndo aya yenyewe. Huyo mwandishi hapo akawa anafafanua sasa. Mnaona nyewe mnaosema Uislamu unakuja kuuza watu, kwa mfano kama nyewe Wakristo, Uislamu dini ya kigaidi, wanauza watu. Ndo anakwambia sasa hapo, anafafanulia haya, anakuonyesha kwamba hiyo aya Nabii Yusufu hapo aliuzwa. Kwa hiyo huyo mwandishi anakuonyesha wewe, unaona kwamba hapo kuuzana kulikuwa kabla ya Muhammad hajaja. Wewe unakuja unatuambia haya ndio amesema hivyo, na sisi tunapokea hivyo hivyo.
Tangu Said hakuna Muislamu yoyote na hakuna mtu yoyote duniani anayo hoja ya kupinga kwamba Muhammad siye mwanzilishi wa dini ya Uislamu. Wewe umeniambia kusema kwamba amekuja nayo ni kwamba alikuja akaikuta. Wewe ukanipea mfano, nami ninataka nikupe mfano. Ukichukua kitu uenende nacho nyumbani, mfano kuna hili jiwe hapa, nikilichukua hili jiwe vile, angalia, nilichukua hilo jiwe niende nalo mahali. Sasa iwe hili ndilo jiwe alilokuja nalo Hussein. Sasa swali nikuulize, hili jiwe ni la nani? Nani mwenye hili jiwe? Sasa wewe umetuambia alikuja nayo Muhammad dini ya Uislamu, na kuongezea swali la nyongeza, amekuja na dini ya Uislamu, ukaniambia ni kuja alikuja nayo. Nataka uniambie mwanzilishi wa dini ya Uislamu kwa haya, mwanzilishi wa dini ya Uislamu kwa haya ni nani? Na usiniletee maelezo yako ama maneno yako, maana Qur'ani nimerudia tena 6:14 Muhammad amesema hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.